Sana kwa huduma hizi na pia kwa kuendelea kutoa huduma hizi na mahitaji ya mwili pamoja na huduma ya kiroho katika kipindi ambacho dunia inapitia changamoto mbalimbali za mmomonyoko wa maadili, magonjwa ya mlipuko na majanga mbalimbali kama corona. Kwa kuendelea kwenu kutoa huduma kumezidi kuwaongoza waamini katika misingi ya kiimani na kumtumainia Mwenyezi Mungu kwa mambo yote. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itaendelea kuwapa ushirikiano kuhakikisha huduma hizi za kijamii zinaendelezwa na kuboreshwa zaidi kwa manufaa ya wananchi ambao kimsingi ndio walengwa na wanufaikaji wa huduma hizi. Kwa upande wetu, serikali tunaendelea kutekeleza wajibu wetu ipasavyo kuhakikisha malengo na mikakati ya maendeleo tuliyojiwekea inafanikiwa kwa wakati na inawanufaisha walengwa wote. Kama ilivyokuwa kwa serikali zilizopita, serikali ya awamu ya sita imeendelea kutekeleza kwa vitendo mikakati mbalimbali ya maendeleo kwa kushirikiana kwa karibu na wadau mbalimbali zikiwemo taasisi za dini na pia taasisi za dini za Kanisa Katoliki. Nasi tunawashukuru wahisani mbalimbali waliowezesha Kanisa Katoliki kutoa huduma stahiki katika jamii na taifa letu kiujumla. Lakini jukumu kubwa sasa la kufanya hivi la sisi waamini wenyewe, la sisi waamini wenyewe. Tunaliomba kanisa lizidi kuunga mkono vipaumbele na juhudi mbalimbali za kimaendeleo zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Tunaliomba kanisa kuwahubiria waamini wake na kuwasihi wajiepushe na uovu pamoja na vitendo vya rushwa, ufisadi, ukosefu wa maadili na uvunjifu wa amani. Serikali natambua kuwa viongozi wa dini mna mchango mkubwa katika kuhimiza wananchi wenu habari ya maadili mema, uadilifu, uaminifu na kufanya kazi kwa bidii. Ninukuu maneno ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan katika hotuba yake aliyotoa kwenye kongamano la viongozi wa dini tarehe 14 Aprili 2021 lililoandaliwa kumuomba Mungu na kumshukuru kwa zawadi na maisha ya utumishi uliotukuka wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alisema na kunukuu, imani yetu ni kwamba viongozi wa dini ni kundi muhimu kwa vile mna wafuasi wengi. Viongozi wa dini mkizungumza na wafuasi wenu, maneno yanaingia moyoni, yanakaa na kuaminika. Mwisho wa kunukuu. Wahashamu maaskofu wakuu, maaskofu, wageni waalikwa na waamini wote, kama mnavyofahamu, nchi yetu pamoja na nchi nyingine duniani kote zinapita katika changamoto kubwa ya ugonjwa wa corona COVID-19 au kwa Kiswahili Uviko 19, ambao umeendelea kuathiri jamii zetu mara kwa mara, hususan kila virusi hivi vinapoibuka kwa namna tofauti. Tunalishukuru Kanisa Katoliki nchini kwa kuendelea kuwa mstari wa mbele pamoja na madhehebu mengine kuliombea taifa dhidi ya maambukizi ya virusi vya Uviko 19. Sote tunaamini Mungu wetu hawatupi waja wake wanapomuomba na kumlilia katika shida na masaibu yao. Hakika Mungu ataendelea kusikiliza maombi yetu na kutuepusha na janga la Uviko 19. Aidha, wasaa huu wa kongamano la Ekaristi iwe ni nafasi pia ya kuomba Mwenyezi Mungu Yesu wa Ekaristi atukinge na kutuepusha na janga hili, kwa kuwa tunafundishwa na maandiko matakatifu kwamba hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 37. Wakati tukiendelea kuliombea taifa, na wasihi wahashamu maaskofu na viongozi wote wa dini kuendelea kuwakumbusha na kuwahimiza waamini na watu wote kuchukua tahadhari zote zinazoelekezwa na wataalamu Wa afya ili tuweze kujikinga dhidi ya maambukizi ya korona, ikiwa ni pamoja na kuchanja kwa hiari. Serikali inasisitiza kuchanja ni hiari. Ingawa kuchanja ni hiari, serikali inapenda kuwatanabahisha kuwa chanjo ni muhimu kama moja ya hatua ya kujikinga dhidi ya korona. Ni hiari. Kuna anayeshurutishwa, atakayeshurutishwa, lakini ni muhimu. Ni muhimu. Hiyo ndio sauti ya serikali kwenu. Ni muhimu. Chanjo ni muhimu. Kuchanja ni hiari. Haki ndio Mwenyezi Mungu alivyotuumba sisi binadamu na kutupa utashi tofauti na hayawani. Hayawani maana yake wanyama. Na sisi tuna utashi na hiari yetu tuitumie, lakini ni wajibu wetu kuwakumbusha kwamba chanjo ni muhimu. Wale wenye maswali wana haki ya kuyauliza, na wataalamu wapo, waulize bila woga, wapate maelezo sahihi, na baada ya hapo waamue, sababu watu waamue wakielewa na sio bila kuelewa. Ndugu zangu, kuchanja ni hiari, lakini chanjo ni muhimu. Aidha, kuhusu chanjo, serikali ina mpango wa kujenga kiwanda kikubwa cha kutengeneza chanjo ya korona. Fedha ipo, hatuombi kununua vifaa, fedha ipo na wataalamu wapo. Wapo wataalamu walioandaliwa na Mwalimu kuandaa chanjo. Yuko mama mmoja, Profesa Masawe, mzee sasa, na hao ndio walikuwa wanatengeneza chanjo ya polio na surua hapa hapa nchini. Na leo Baba Maaskofu, tunao vijana wa Kitanzania zaidi ya 20 waliosoma katika nchi mbalimbali duniani wenye utaalamu wa hali ya juu wa kutengeneza chanjo. Kwa lengo letu ni kutekeleza azma hiyo ya kujenga kiwanda cha kutengeneza chanjo ya korona, lakini pia kutengeneza chanjo nyingine ambazo huko nyuma tulikuwa tunatengeneza za polio na surua. Katika kutekeleza azma hiyo, Tanzania inaungana na nchi nyingine duniani na hasa za bara la Afrika zinazohimiza makampuni yaliyotengeneza na kugundua chanjo za korona kuondoa masharti ya haki miliki, to waive intellectual property rights, na hivyo kuziwezesha nchi mbalimbali. Aidha, serikali katika kutekeleza azma hiyo, Tanzania inaungana na nchi nyingine duniani na hasa za bara la Afrika zinazohimiza makampuni yaliyotengeneza na kugundua chanjo za korona kuondoa masharti ya haki miliki na hivyo kuziwezesha nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania kutengeneza chanjo hizo nchini. Kujenga kwa kiwanda cha chanjo kutaiwezesha nchi yetu kuwa na uwezo endelevu wa kutoa chanjo kwa watu wetu dhidi ya korona na magonjwa mengine. Chanjo ya korona kama zilivyo chanjo nyingine za polio, ndui, surua, ni vyema zikawa common good. Ni vyema zikawa common good. Tunatambua jitihada zilizofanywa na wanasayansi na makampuni hayo. Lakini kama tunakubali janga hili ni janga la dunia, ni vyema chanjo hizi zikawa common good kama ilivyokuwa surua, polio na ndui. Na ndio kwa namna hiyo dunia nzima ilichanjwa na watu wakaepuka, na sasa magonjwa hayo tunasikia. Lakini leo we are a cohesive united nation kwa sababu wa taifa aliweka misingi. Na nimekuwa napitia nyaraka na vyeo mbalimbali. Tumshukuru pia Baba Mtakatifu Yohane wa 23, sitakosea, 23, ambaye ni mtakatifu, ambaye siku ya uhuru wetu alikabidhi nchi yetu hii kwa Bikira Maria. Au kwa sisi wengine Bikira Mariamu Malkia. Ndio mambo mengine yanafanywa alafu yanawaunga. Kukabidhiwa kwa Bikira Maria, au sisi kwa mimi Bikira Mariamu Mbarikiwa, aliyekingiwa dhambi ya asili, aliyepewa heshima ya kuitwa mama wa Mungu. Ndio maana taifa hili linapigwa na dharuba alafu linasimama. Tano, tunaadhimisha miaka 60 ya uhuru, tukiwa tunaidhihirishia dunia ukomavu wetu wa kisiasa na umadhubuti wa ukatiba, constitutionalism, katika nchi yetu. Kwa Mheshimiwa Mama Suluhu Hassan kukabidhiwa madaraka ya kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 baada ya kufariki akiwa madarakani, alikufa insede hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Amani. Askofu Amani, una bahati leo. Amani na utulivu huo wa hali ya juu pamoja na umoja na mshikamano uliokuwepo katika kipindi hiki cha mpito ni wa aina yake katika bara la Afrika. Sisi tulioko hapa hatulitambui hili, lakini wenzetu wote tunaokutana nao hawaamini na wana maswali mengi, na sisi majibu yao ni kwamba Mungu anatupenda sana. Tumekuwa na transition, si jambo dogo. Tusijisifu, lakini tumshukuru Mungu na tumuombe Mungu azidi kutulinda.